Uchafuzi wa mazingira katika masoko yetu hapa nchini imekuwa ni kitu cha kawaida, japo vyombo vya habari vinajitahidi kuripoti adha hiyo, na baadhi ya wafanyabiashara hawataki kufuata maelekezo wanayopewa na wataalamu wa afya ili kuepukana na milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kutokea na kusababisha athari ya wao kwa wao na jamii inayozunguka maeneo ya masoko hayo. Mtazamaji wa M24 Online Media, tumekuandalia makala fupi ambayo tumeangazia hali ya mazingira katika soko kuu la hapa Mwanza. Na kwa sasa tupo katika msimu wa mvua ambao umeanza hivi karibuni. Tutambue kuwa tusipotunza mazingira tunaweza kupata magonjwa ya milipuko. M24 Online Media ilipata nafasi ya kutembelea soko kuu la Mbugani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara na kuelezea hali ya mazingira wanayofanyia kazi zao za kila siku za kujiingizia kipato, huku wakiomba uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuwatengenezea mitaro. Na hapa baadhi ya wafanyabiashara wanazungumzia hali ilivyo katika soko kuu la Mbugani.
Naitwa Rehema, mfanyabiashara wa Mbugani. Hali ya usafi hairidhishi.
Miundombinu ya serikali iko vizuri zaidi. Cha msingi tu waendelee kutuletea vitendea kazi. Masoko yetu yako vizuri na changamoto tulizonazo, na sasa hivi mvua inanyesha kwa wingi. Kwa hiyo serikali tunaomba iendelee kutuongezea vitendea kazi zaidi, na sasa hivi ni dalili za mvua hizi, na sisi na kweli soko letu ndio hili.
Naitwa Tatu Julius Kwiro, ni mfanyabiashara wa soko kuu la muda Mwanza, tupo Mbugani. Soko letu kwa kweli katika mazingira linaridhisha, lakini sio sana. Upande wa ufagiaji, wafagiaji wapo, tunawalipa, kila mfanyabiashara analipa 1000 moja, na upande wa mitaro haikidhi haja sana, ni kidogo sana. Mvua zinaponyesha maji hayaendi kwa wakati. Ni changamoto moja tunayoipata hiyo. Upande wa vyoo kiasi unaridhisha, kuna vyoo vya watu binafsi ambavyo tunatumia kwa kulipia 200 200. Wanapotuleta maeneo kama haya wahakikishe mazingira yako salama. Mfano choo, tunapolipia 200 200 kwa mwezi tunakuwa tunaingia gharama. Ni vyema kama tungekuwa na choo ambayo tungekuwa tumeandaliwa na halmashauri kwa ajili ya haja ndogo na haja kubwa.
Mazingira mimi nadhani wanajitahidi sana na wanahudhuria kwa wakati. Nadhani tukiangalia hata uchafu mimi nadhani haupo, na gari limeondoka sasa hivi kutoka hapa kuzoa uchafu. Cha kufanya wawe wanakuja kwa wakati, kwa sababu taka nyingi zinazalishwa mchana, kuanzia asubuhi mpaka mchana, ila wao wanakuja kwa wakati, wakati soko linafunguliwa. Soko linafunguliwa saa 1:30, na wao wanaingia kwa wakati, wanazoa zile taka zilizojirundika walizoziacha za jana labda. Wasipokuja ina maana kwamba wanaturundikia milipuko.
Mwenyekiti wa soko hilo Ahmed Nchola amesema kuwa kumekuwepo na changamoto ya mitaro na baadhi ya wafanyabiashara kujisaidia haja ndogo katika chupa na kutupa hovyo.
Eneo ya biashara wanaokota chupa wanakojolea. Sasa baadaye wanajificha maeneo ambayo pengine hakuna mtu, baada ya kukojoa anaweka sehemu yote anayojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni changamoto hii tulio nayo. Lakini tu niseme kwamba kuna vijana ambao mimi nishaandaa kwamba wanaofanya hivyo wakamatwe na kufikishwa sehemu husika. Lakini nakumbuka kuna sheria ya halmashauri kwamba anayekamatwa na kukojoa maeneo ambayo hayakuruhusiwa faini yake ni shilingi 50,000. Lakini mimi niseme vile vile hata sisi tuna kwetu kwamba mtu anayechafua mazingira huwa anakamatwa na huwa kupigwa faini. Sasa swala kama hili tunayokamata wengine tukaonya kwa hapa imetulia, lakini sasa hivi tena imeanza kujirudia. Na niseme tu kwamba wale wenye kufanya hivi nawatahadharisha, endapo mtu yote akikamatwa akichafua mazingira tutamkamata na kumfikisha sehemu husika. Ni mifuko ya vibebeo hii.
Hii mifuko imekuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara, mara nyingi imekuwa ikiwatia hasara wafanyabiashara. Kwa mfano mwaka 2018 19 walisema mifuko ya rambo haitakiwi, na tayari wakati huo viwanda tayari vilikuwa vipo hapa Tanzania. Unaona hiyo, na mawaziri walikuwepo wakati viwanda vinaingia na malighafi zinatengenezwa, mawaziri walikuwepo. Lakini siku ya siku wanasema mifuko hii haifai. Tayari hapo kuna wafanyabiashara baadhi walipata hasara kubwa sana. Wapo walipata hasara ya milioni 5, milioni 10 na zaidi. Lakini tunajiuliza, mawaziri wapo, kama waziri wa afya yupo, waziri wa TAMISEMI yupo, waziri wa viwanda na uwekezaji yupo. Tunashangaa karibu sehemu 4 wapo. Hii vitu mwanzoni hawaviangalii, na watu wa afya wapo, na wakati mpaka nawapa leseni za kujenga, adha zingewapata wafanyabiashara. Kweli wanasema mifuko inaharibu mazingira. Lakini mazingira yanaharibiwa vipi? Mazingira yanaharibiwa pale watu wanapotupa ovyo mifuko, ile mifuko inatupa ovyo. Lakini kama laiti serikali ikatoa elimu, hii mifuko ambayo wanasema sio inachafua mazingira, wenyewe wangejengea kitu kimoja, kwamba kila anayeichukua kwenda kuitumia waikusanye katika sehemu moja ili irudi kule kule kiwandani na kusitokea uchafuzi wa mazingira.
Kwa upande wake, afisa afya halmashauri ya jiji la Mwanza, Sofia Kilovia, amesema kuwa uzalishaji wa taka ni mkubwa, hivyo wafanyabiashara wengi wanashindwa kufuata utaratibu wa utupaji taka katika maeneo waliotengewa.
Kwa ufupi, hali ya masoko katika halmashauri ya jiji la Mwanza inaridhisha, ingawa hapakosekani changamoto za hapa na pale. Changamoto zilizopo ni pamoja na udhibiti taka ngumu kwenye haya masoko. Uzalishaji wa taka ni mkubwa na kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao si waaminifu, zile takataka wanazozizalisha kule sokoni wanazitupa tu bila kuchukua tahadhari yoyote, na wanatupa popote badala ya kupeleka kwenye maeneo ambayo yanatakiwa kutupa taka. Lakini changamoto nyingine ambayo ipo ni baadhi, siwezi kusema ni wafanyabiashara tu, lakini inawezekana pia ni wateja ambao wamekuwa na tabia ya kujisaidia hususan haja ndogo kwenye chupa na kisha kurusha kwenye maeneo ya mitaro au kwenye mazingira ya pembezoni mwa masoko yetu. Ni kuwachukulia hatua za kisheria, ikiwepo kuwapiga faini, lakini pia kuwapeleka mahakamani au vyote kwa pamoja. Unamtoza faini lakini pia unampeleka mahakamani. Mahakamani kule akifika anafungwa jela aidha miezi 6 au zaidi. Mkakati moja hapo kwanza ni kushirikiana na viongozi wa masoko. Haya masoko yote yana viongozi, tunashirikiana nao kwa ajili ya kuwaelekeza wafanyabiashara wenzao kuhakikisha wanafanya biashara zao katika mazingira masafi na salama. Lakini mkakati mwingine ni usimamizi madhubuti. Maeneo ya haya masoko kuna maafisa afya wa kata ambao kila siku asubuhi ni lazima wapite kwenye haya masoko na kuhakikisha usafi umefanyika ipasavyo, wafanyabiashara wamepanga bidhaa zao vizuri katika hali ya usafi isiyoweza kuhatarisha afya za walaji. Yake kwa mujibu wa sheria ndogo za hifadhi na usafi wa mazingira za halmashauri ya jiji la Mwanza za mwaka 2017 ni kumtoza faini kiasi cha fedha isiyo zidi shilingi 50,000. Ni utupaji taka sana sana, tuna upungufu mkubwa wa vyombo vya kuhifadhia taka kwenye haya maeneo ya masoko, lakini kama halmashauri tuna mpango wa kununua vyombo vya kuhifadhia taka, lakini pia kuendelea kuwasimamia kwa ukaribu mawakala ambao wanasafisha haya maeneo ili waweze kuziondoa taka kwa wakati, ili wananchi wasiweze kutupa taka ovyo. Ninatoa rai waache kutupa takataka ovyo. Sasa hivi kumeibuka kuna mtindo, ukipita kwenye mitaa unakutana na viroba vya takataka vimetupwa tu kwenye, vimetelekezwa kwenye mitaro, kwenye maeneo yenye vichaka vichaka, kwenye makorongo na nini. Kwa hiyo ni waase wananchi tuache tabia ya kutupa taka ovyo, kwani inatuweka katika hatari ya kupata magonjwa ya kuambukiza, hususani ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo wananchi waache kutupa takataka ovyo ili ugonjwa huu hatari unaogharimu maisha ya watu wengi, endapo utaingia usiweze kuingia katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Na niwaeleze tu, endapo tutakukamata tukiona sheria ndogo hizi hazifai, kwamba faini yake ni ndogo isiyozidi 50,000, basi tunaweza kutumia sheria mama, sheria ya usimamizi wa mazingira ambayo yenyewe faini yake ni kubwa kidogo.
Mtazamaji wa M24 Online Media, ni kusihi katika kipindi hiki cha mvua tuweke utamaduni wa kutunza mazingira na kupanda miti ya matunda, kivuli na maua ili kuendelea kuwa na afya njema. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.